Inatia aibu sana. Kumbe hata Nyarumanga mwanzo ilichimbwa kwa misaada, kwa fedha kutoka kwa wananchi, kwa kuchangia changia. Sasa meya anafanya nini hapa Uvira? Governor anafanya nini hapa jimboni Kivu ya Kusini? Kwa hiyo nyinyi kufanya kazi mpaka mpate oda kutoka serikalini, serikali kuu Kinshasa. Inakuwa iko ni kazi bure sana, ni jambo ambalo linasikitisha. Tuko na mashine ziko hapa, lakini mpaka sasa hivi Nyarumanga hajachimbwa tu, anachwa vile vile. Au mnasubiri tena maji yaje yashuke, yaje yaue watu kama jinsi mnavyoona hapa. Hapa kwenye hii nyumba ni nyumba ambayo ilipoteza watoto wawili. Ana, watoto wawili wa kiume, mmoja miaka 17, mwingine miaka 10. Walipotea katika nyumba hii hii. Na jinsi unavyoona wamefunga kabisa, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Ina maana hapa hakuna mtu tena. Familia imehama, imekimbia. Inaishi wapi? Je, serikali mnajua wapi hao watu wako? Mnajua wanaishije? Wanakula nini? Wanafanywa nini? Lakini hamjui. Yote kwa yote ni kwamba lazima kila mtu achukue majukumu yake mikononi. Serikali lazima isimame, ioneshe kwamba serikali nipo na naweza kuwasaidia wananchi wangu. Hii inakuwa iko ni jambo la maana sana. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote, tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu. Itakuwa iko ni jambo la maana sana na pia inaweza kusaidia na kupush. And then unaweza ukajiunga kupitia WhatsApp group ya Baraka1 TV. Kule kuna rules and conditions ambazo unaweza kuzifollow ili kuwa supporter wa Baraka1 TV. Tunazunguka kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia nchi za maziwa makuu tuko. Kwa nini pia East Africa na all over Africa and all over the world tunakuwa tuna move everywhere. Karibu sana na hii ni Baraka1 TV. Usikate.
Hadi sasa hao watu wote wenye natoka kusema wenye nyumba zilienda, wenye walifiwa na waliwahi kupoteza vitu, hakuna assistance hata moja yenye waisha bénéficier, na hadi sasa yuko na passer nuit ku Belle Étoile. Hiyo ndo tunaweza sema sisi Nouvelle Dynamique de la Société Civile tunaomba mtu yoyote wa moyo mwema kukuja kuwasaidia wa watu wanajulikana na wamoja wamoja tunajua kwenye wanakimbilia kuwasaidia hao watu ili nao waishi maisha ya kibinadamu. Tulialerte. Alerte yetu ya kwanza ilikuwa ya kufikisha kwanza mashini Nyarumanga. Tulifanya kikao na maire de la ville akaturassurer kama mashini itafika huko. Hadi sasa mashini haiyafika. Hivi niko nashuka ku mairie niulize na nijue kinachoendelea. Yaani naweza sema hakuna chochote kile kenye serikali ilishafanyizia au wahanga, na hadi sasa serikali kwanza haijue kwenye wako, na wakati hivi vilifikilia serikali haikufika hata kufika. Niliona tu huku kwa Avenue de la Mission wakati wale watoto wawili walikufa, maire de la ville aliwahi kutuma chef de division unique, na kule Kushishi 4 aliwahi kutuma chef de division unique, ndo mwenye aliwahi kufika, lakini meya wa jiji yeye peke hakufika.
Unaambia nini raia ya Uvira?
Naambia raia wa Uvira kwanza tuangalie gisi tunaweza sisi wenyewe kujisaidia wakati inondation inafika, kuangalia gisi gani ya kualerter. Juu ikitufikilia tuseme huku kubusingizi, sawa, watoto wawili walikufa hapa, walikuwa kubusingizi. Ikifikilia huku kubusingizi tutaangamia. Kuangalia gisi gani ya kukua attentif, ya kukua vigilant wakati inondation inafika vile, munakuwa mwe wote macho na munakamata zingine précaution. Na kama kunaweza kuwa ya pili, kama kunaweza kuwa kwenye unaweza jipengeka kwa wakati yenye kuja kwa chochote kenye kishafanyika, ni kuangalia gisi gani ya kwenda ya kukimbia kwanza, anatanda tuone gisi hii saison pluvieuse itamalizika, kwa kuwa leo tuko mwezi wa pili, mwanzo ya mwezi wa pili, hatujafikiria mwezi wa nne, hatujue kenye nature inaturéserver. Kia tatu, tunaomba kwa serikali, rôle ya serikali ni kulinda raia na mali yake, ikamate responsabilité ya main, iangalie gisi itavenir en aide kwa watu pour que wale watu nao waishi kama vingine wanadamu, wale watu wasiishi kama ndege. Ikamate jukumu yake kabisa ya kuangalia gisi gani inaweza saidia wale wandugu. Ya ine, Kwa mtu yoyote wa moyo mwema, ikuwa ONG, ikuwa ASBL, ikuwa mwingine yoyote wa moyo mwema, mtu binafsi, tunaomba vraiment kukuja kusaidia wale watu kwa kuwa wanahangaika, wanahangaika. Na hadi sasa hizo fasi zote zenye nilitoka kusema, kuko wenyewe walipoteza vitu, lakini wanabakia tu pale pale, hana kwa kwenda, ataenda wapi? Ataenda wapi? Na ni kitu cha kuhuzunisha sana. Ndio maana tunaomba vraiment mtu yoyote wa moyo mwema anaweza kuya asaidie, kwa gisi serikali haijawahi kubouger. Ndo hombi letu ile kwa watu wote.
Na pointi ya pili.